Mwongozo wa usomaji wa neno. Namba 1, kwa mwongofu mpya lazima aanze kusoma Injili.
To a new convert, you must begin with reading the Gospels.
Ukiokoka tu,
After you're born again,
mahali pa kwanza pa kuanza kusoma,
the first place to begin reading,
natumia neno lazima kwa sababu ni lazima.
I use the word a must because it is a must.
Unajua kwa nini lazima? Kwa sababu ni Injili iliyokuokoa.
Because it's the gospel that saved you.
It's not prophecy.
Sio unabii, sio uponyaji, sio kufunguliwa.
It's not healing. It is not deliverance. You must be saved through gospel. Because of that now, after you give your life to Jesus Christ,
Unapotoa maisha yako kwa Yesu, jambo la kwanza,
number one, lazima uanze kusoma Injili.
you must begin reading the gospel.
Kwa nini? Kwa sababu katika usomaji wa Injili tunapata Injili ndani ya Injili.
Why? Because in reading the gospel, we get the gospel within the gospel.
Kuna watu wengine mnapomaliza leo hapa inabidi muanze sasa kusoma. Naposema kusoma Injili namaanisha kuanzia Mathayo,
Some of you have to finish here to start reading the gospel. I mean, from the book of Matthew, Mark, Luke, and John.
Marko, Luka na Yohana. Na wasaini kanisa zima
Now I assign all the church from tomorrow.
kuanzia kesho, hakikisha unaanza tena kuanzia Mathayo mpaka Yohana.
Make sure begin again from the book of Matthew up to John.
Ningekuwa na muda ningeanza kuwaonyesha Mathayo inahusu nini,
If I had time, I begin showing you what is about Matthew, what Mark is about, what is the book of Luke about, what the Gospel of John is about, for instance.
Marko inahusu nini, Luka inahusu nini, Yohana inahusu nini. Kwa mfano, ukitaka kujua matendo makuu ya Mungu na namna Mungu alimtumia Yesu Kristo kimiujiza, the book of Mark, that's where you find it.
If you want to know the mighty work of God and how God used Jesus, you read the book of Mark.
Ukitaka kujua intercessors, the meaning of intercession, the book of Luke.
Ukitaka kujua namna ya maombi ya ukweli, soma kitabu cha Luka.
If you want to know about the position of Jesus as a son, to become sonship, go in the book of John.
Ukitaka kusoma kwa habari ya Yesu kuwa mwana, soma Injili ya Yohana.
And you need to know about how Gentiles they can receive salvation, go in the book of Matthew.
Na unapaswa kufahamu namna gani watu wa mataifa wanaweza kupokea Injili, soma kitabu cha Mathayo.
Simple summary.
Hiyo ni muhtasari mfupi.
For intercessors,
Kwa waombaji,
umeokoka, ghafla unashangaa mzigo wa maombi.
you are born again and you have the burden of prayers.
Aba, unaanza na kitabu cha Luka.
You begin the book of Luke.
Hapo ndo unakuta maisha yanaanza na maombi.
You see the life begin with the prayers.
Unakuta namna kina Ana waliomba,
You see how Hannah prayed, how Elizabeth prayed.
kina Elizabeth walivyoomba, kanisa lilivyokuwa lina, the life, the church of prayer. Oh my God.
Maisha ya kanisa la maombi.
Mkristo anapookoka, unapopokea neema ya wokovu,
And when a Christian is born again and receives the grace of salvation,
cha kwanza unachoanza nacho kabla ya kitu kingine ni Injili, vitabu vya Injili.
the first to begin with before anything else are the Gospels.
Kwa nini? Kwa sababu ni vitabu vya Injili,
Why? Because in the Gospels, the gospel has saved you.
ni Injili imekuokoa. I say, naomba nikwambie, kama uliponywa ukaokoka, watch out.
If
Watch out. Ni rahisi sana kusahau mkate uliolishwa.
you are healed and become born again, be careful.
Hello?
Ni rahisi kusahau.
Kama ni unabii uliupokea, unabii ukatimia ukasema tangu leo mimi nimemfuata Yesu, watch out.
If you receive prophecy and that prophecy make you born again,
The only thing that can make you stable in salvation is the gospel you receive.
chochote ambacho kinakuimarisha ni ile injili uliyoipokea.
The gospel you receive.
Injili uliyoipokea.
The gospel you receive.
Injili uliyoipokea.
It's not the healing you receive.
Sio uponyaji uliopata.
It's not the prophecy you receive.
Sio unabii uliopokea.
Naomba nikuchekeshe, niangalie kwenye hii huduma hii.
In this ministry,
Nimekutana na watu ambao niliwaombea waliponya vitu vya ajabu vizito na hawapo hadi leo kanisani.
I've met people who were healed very incurable issues, but now they are not here.
Hawapo. Upo au haupo? Kwenye hii injili ninayohubiri mimi, nimekutana na watu ambao niliwapa unabii ambao hata wangeenda kwa sangoma, hakuna sangoma angetabiri.
In the gospel, in this ministry, I gave people some very, very great prophecies.
Yaani nakupa unabii ambao hata ukaenda kwenye ushetani hawawezi kukupa.
Even the Satan could not give that kind of prophecy, but they are not in the church.
Lakini hawapo kanisani. Kwa nini?
Why?
Listen, what make people be born is not prophecy.
Kinachowafanya watu wazaliwe upya sio unabii.
Kama uko na mimi piga kelele sema amina. You know, I'm correcting you somewhere.
Unajua nakusaisha mara fulani.
So you can be stable. Haya mafundisho unaofundisha ndio yatakusababisha uwe Mkristo mpaka kifo.
Ili this teaching I'm teaching you will make you to become a Christian to your death.
Nimekutana watu ambao Mungu amenitumia kuponya.
I've met people that God used me to heal them.
Abo. Mpaka unamwangalia na unasema huyu hata kama mwache Yesu.
You look at them and say, this one will never leave Jesus again.
Lakini walipona na Yesu hawakuendelea naye.
But they were healed and they never continued with Jesus.
Nimekutana watu ambao nimewapa unabii na kuhakikishia hata wangeenda kwa waganga wa kienyeji
I've met people, I gave them prophecies. I'm assuring them, even if they went to native doctors,
wangepewa unabii wa namna hiyo,
they would not receive such kind of a prophecy.
wangeutafuta unabii wa namna hiyo wasingeupata.
They would not find such prophecy even among the witch doctors.
Nimekutana na watu ambao nimewahubiria baraka, nikawabariki, wakawa na pesa ambazo hata wangeenda kuloga wasingezipata.
I've met people, I preached for them blessings. I blessed them. They had money. They would not get that money even if they want to bewitch people.
And yet they could never manage to live the life of Christianity.
Hata hivyo, hawakuweza kuishi maisha ya Ukristo.
And this is my conclusion.
Sasa hitimisho langu ni hili.
The only thing can save a man,
Jambo pekee linaweza kumwokoa mtu sio unabii.
it is not prophecy. The only thing can save a man is not the healing.
Jambo pekee linaweza kumwokoa mtu sio uponyaji.
Jesus teaches.
Yesu anatufundisha.
Aliponya wenye ukoma 10 na akawaambia nendeni mmepona.
He healed 10 lepers and asked them, go, you are cleansed.
In fact aliyerudi ni mmoja, na aliyerudi alikuwa Msamaria.
And only one came back. And the one came back with a summary, had no qualification to come back.
Hakuwa na sifa ya kurudi. Ndio maana wokovu wa watu wengi hauna mwisho.
And that's why salvation of many people has no end.
This is what I can tell you.
Hivyo naweza kukuambia
The gospel you receive
injili uliyopokea,
is your strength to Christianity. The gospel you receive, that's your strength.
injili uliyopokea ndio nguvu yako, sio uponyaji, sio unabii, isipokuwa ni injili.
Not the healing, not the prophecy, but the gospel. The gospel you receive.
Injili uliyoipokea.
Kwenye injili ndio unaanza kukuta namna ambavyo unakutana na Yesu akiongea.
In the Gospels, you meet Jesus talking.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are the pure in heart, they will see God.
Yaani unamuona Yesu akiongea na wewe, you find him.
You see Jesus conversing to you like this.
Akawaambia wanafunzi wake, yaacheni magugu yakuwe pamoja na ngano.
He told his disciples, let the weeds grow with wheat.
You find Jesus speaking.
Unamwona Yesu akiongea na wewe.
Ngoja nirudie.
Let me repeat.
You need to know how Jesus was a miracle worker.
Inapaswa ufahamu namna gani Yesu alikuwa ni mtenda miujiza.
The book of Mark is for you.
Kitabu cha Mark ndio kinahusika.
You need to know about intercessions and power of prayer.
Ukitaka kufahamu kwa ajili ya maombi na nguvu ya maombi, kitabu cha Luka.
The book of Luke is about you. You need to understand about the sonship,
Inapaswa kuelewa juu ya wana,
and you become a son of God.
namna ya kuwa mwana wa Mungu,
And how Jesus Christ managed to become a son of God.
namna gani Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
The book of John is for you.
Kitabu cha Yohana kina unahitaji.
You need to know how Gentiles were saved.
Je, unataka kufahamu namna gani watu wa mataifa waliokoka?
Jews were receiving gospel.
Namna gani Wayahudi walipokea Injili?
The book of Matthew.
Ni kitabu cha Mathayo.
Ndio maana kitabu cha Mathayo kinaanza na ukoo wa Yesu.
That's why
Anaanza kuanzia Ibrahimu, anarudi mpaka chini. Maanake nini? Anaonyesha Yesu hakuwa tu kwa ajili ya mataifa, hata Wayahudi nao.
the book of Matthew begins the genealogy of Jesus, showing that Jesus was not just for the Gentiles, but also for the Jews.
Mmepishana baraka nyingi kwa sababu ya kupishana kusoma neno.
You are bypassing a lot of blessings because you're bypassing not reading the Gospels.
Na haya mambo matatu huwa yanavita sana baada ya kuokoka: kusoma neno, maombi na ushirika.
And these three things, I've got so battles after being born again. Issue of prayers, reading the word, and fellowship.
Ukiona haya mambo umeyamanage, wewe jua na mbinguni utaenda moja kwa moja.
If you manage these things, be sure you'll make heaven.
Lakini ukiona kuna chochote unachechemea hapo,
But if you are missing one of those,
jua mbinguni utaingia kwa kuchechemea.
no, you'll make heaven with difficulties.
Nakiri kwamba huwezi kusoma injili zote
I confess that you can't read all the Gospels and remain the kind of person I'm seeing now.
ukabaki huyo mtu unayekuona. Hivi ninavyokufundisha nimevifanyia research
As I'm teaching now, I've done research and I know what I'm preaching.
na najua ninachohubiri ni nini. Nimewahi kufanya research huku ndani ya kanisa kuwapa watu nafasi ya kusoma kuanzia Mathayo, Marko mpaka Luka mpaka wakamalizia injili zote. Halafu nikawaruhusu, nikaanza kufuatilia mwenendo wao, nikagundua wanakuwa kiroho vizuri. Ni tofauti na watu wanaorukaruka pichu pichu, mara Hosea anaenda kusoma Ufunuo wa Yohana akachanganyikiwa kabisa.
I gave people this task.
Unakutana naye hapa analewalewa tu namna hii kama halo. Mtu unaanza kusoma Daniel,
You begin with the book of Daniel.
Unajua Daniel anachosema ni nini?
Do you know what Daniel is talking about?
Narudia, nasema nakiri kwamba huwezi kusoma injili zote nne
I repeat by saying, I confess that you cannot read all the four Gospels meaningfully.
kwa kumaanisha. Na kusoma unajua ni nini?
And
Nitakuja kufundisha hatua za usomaji wa Biblia.
the reading, do you know what? I'll come teach the steps.
Haujasoma mpaka umepata prayer point ya kujiombea.
You have not read until you get
Prayer point ya kujiombea.
the prayer point for yourself.
Yaani unamaliza Mathayo sura ya kwanza alafu unaona cha kuomba juu ya maisha yako.
You finish the book of Matthew chapter 1 and you have a prayer point.
Unafuata Mathayo sura ya pili alafu unaona cha kuomba juu ya maisha yako.
You come Matthew chapter 2, you see something.
Ukiona umesoma chapter nzima umepata prayer point tatu za kujiombea, oh, umeelewa kitu unafanya.
If you read one chapter and you have 3 prayer points for yourself, you know what you are doing.
Watu unamaliza kusoma namna hii, unasoma tu kama gazeti la Nipashe.
Are you finish reading the Bible?
Nipashe yenyewe unatafuta umbea wa kwenda kumwambia mtu.
It's like you read the newspaper. Even the newspaper, you're looking for something to gossip about.
Kwa sababu hata hicho unachosoma unatafuta cha kuelezea.
Because even when you're reading that, you look for something to explain.
Nakiri kwamba,
I confess that
nakiri kuwa huwezi kusoma injili zote nne
you cannot read all the four Gospels
ukabaki huyu mtu ninayekuona.
and remind the kind of person I'm seeing.
Na
I urge you, begin from the Gospels.
kaanzie kwenye injili. Baada ya hapo anafuata Matendo ya Mitume,
After these Gospels, you have to read the book of Acts of Apostles, the Acts of Holy Spirit.
Matendo ya Roho Mtakatifu. Hii huwa inavuta kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Normally, this attracts the thirst of being filled with the Holy Spirit.
Matendo ya Mitume huiuisha imani ya Mkristo hasa anapokaribia kuchoka.
The Acts revive.
Yaani ukishamaliza injili ukaona umeshiba neno,
After reading the scripture and you find yourself full of the word,
umeshajazwa tabia za Yesu, filosofia ya Yesu, now unahamia Matendo ya Mitume, mahali ambapo panaanza kunyanyua shauku ya Roho Mtakatifu.
you are filled with the character of Jesus, the philosophy of Jesus. Now you go to the book of Acts, a place where they raise the desire for Holy Spirit.
Namna Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi na watu,
The way Holy Spirit worked with the people,
namna Roho Mtakatifu alikuwa anatenda mambo ya ajabu,
the way Holy Spirit worked miracles,
inavuta ile shauku.
it attracts that desire.
Hii huwa inaamsha imani hasa unapokaribia kuchoka.
Normally that invoke the faith, especially when we're about to die.
Baada ya hapo, Mkristo huyu anatakiwa aingie kwenye nyaraka za mitume.
After that, you go to the letters.
Hii itakuonyesha mifano ya waongofu na namna walivyoishi.
This will give you illustration of the converts and how they lived.
Mifano ya waongofu wa kwanza.
The illustrations of early converts.
Unamsikia namna Paulo anaongea na mwanae Timotheo.
You see how Paul is talking to the son Timothy.
Utaona waongofu waasi pia huko, kina Himenayo na Fileto,
You'll see also rebellious converts are there.
watu wenye ushindani na viburi vya uzima.
A people who have competition and the pride of life.
Huko utakutana na habari za watu wengi ambao walianza wokovu lakini mwisho wakaharibikiwa, utawakuta huko.
You'll come across many people.
Itaanza kukufundisha, itakuonyesha watu walioamini na namna walivyoenenda.
That will show you the people who believed and how they conducted themselves.
Utaona mifano ya wanawake wenye heshima wa Biblia.
You will see the illustration of honorable women,
Utaona mifano ya wanaume wenye heshima, watoto wenye heshima wa Biblia.
illustration of children, of men who are honorable in the Bible.
Ukifika huko itakufundisha kufuata misingi yao na umuhimu wa kutembea na Mungu.
When you reach there, we teach you to follow their foundations and the importance of walking with God.
Hata hivyo ni muhimu kukumbuka matatizo ya kanisa la kwanza
Even that is important to remember. Problems of the early church
yanaweza kufanana ama kulandana kabisa na sasa.
can be similar to the problems of the modern church.
Dhambi ndani ya kanisa hazijaanza sasa, zilikuwepo tangu mwanzo.
Sin within the church did not begin now. They were there from the beginning.
Mashindano ndani ya kanisa, mimi wa Paulo, mimi wa Apolo, ya kuanza zamani, yalianza zamani.
Competition in the church. I am Paul. I am Apollos. Started early.
Kwa nimesema unaanza na nini kanisa?
You begin with what? Gospels,
Baada ya hapo,
Acts,
baada ya hapo ukimkuta mlokole aliyeokoka akafata procedure hizi nilizosema, umekutana na jiwe.
Epistles. When you find a born again following these procedures, you have met a strong person.
Wewe okoka alafu anza kutafuta masomo ya kuua mizimu. Ndio maana kichwa chako kimerukaruka.
But you are born again and look for the topic to deal with ancestral spirits.
Wewe uelewi hata unapoelekea.
You don't know where you are going.
Unaokoka unaanza na mafundisho namna ya kupata hela, pesa.
You are born again, you begin the teaching how to make money.
Ndio maana unaniangalia namna hiyo, unaniona kama ni dola inayotembea. Kom.